Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana, tutaitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 nitakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona. Kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wana Yanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi.